To Kamiriithu na tutaenda kwa
Viongozi na washikadau mbalimbali akiwemo waziri wa utamaduni ndani ya kaunti ya Kilifi Ruth Dama Masha waungana pamoja na wazee wa kaya ndani ya eneo bunge la Rabai katika ukumbi wa ukumbusho wa Rabai kupitisha makadirio ya bajeti ya sherehe ya mwaka mpya wa Kirabai itakayofanyika tarehe 6 mwezi huu katika uwanja wa Dr. Krapf. Aidha, Waziri Dama amedai kuwa umuhimu wa shughuli hiyo ni kuleta viongozi na Warabai wote kwa pamoja ili kuenzi tamaduni za Warabai. Amehoji kuwa kutakuwa na shughuli mbalimbali ikiwepo upanzi wa miti katika makaya tofauti.
Tumeshikana hapa na wazee wetu na wanakamati tuweze kupanga mipango maalum ya kusherehekea sikukuu ya Kirabai. Sherehe hizi zinafanyika kila mwaka tarehe 26 mwezi wa 10.
Hata hivyo, amedai kuwa serikali ya kaunti ya Kilifi itashirikiana na mabalozi mbalimbali ili kufanikisha shughuli hiyo ya kipekee katika ukanda wa Pwani. Akimalizia, amesema kuwa ni pendekezo lake wafanyikazi wa msitu wawe wakazi wanaokaa karibu na msitu huo, mbali na kuajiri wafanyikazi katika nje ya kaunti.
Tunataka kuleta ubalozi wa kitamaduni, na ubalozi huu wa kitamaduni tunataka kuweza kutafuta wale Warabai ambao wako nje ya nchi, nje ya Kilifi County na nje ya Rabai Sub County, kwa sababu tumegundua tukifanya kazi kwa pamoja na tukiwaita wale ambao ni walengwa, huweza tukawa na shughuli nzuri na watuleta mapendekezo yao mazuri na jinsi ambao tunaweza kuleta resources. Kwa mfano tuko na UNESCO, kuna National Museums of Kenya, kuna Kenya Wildlife Services, kuna Kenya Forest Services ambao hasa hapo kwa Forest Services maanake hao ndio wasimamizi wa misitu yetu ya yote ya ndani ya nchi na pia ndani ya county. Tukileta wale shikadau na mapema, huenda akatupatia mbinu nyingine badala, na sana sana tunapendekeza wale ambao wanatoka kwenye kazi kwenye misitu hii, wale wawe wakazi wa Rabai sub county ama watu ambao wanaishi kwenye jamii hii. Hatungependa watu waje waandikwe kazi kutoka sehemu mbalimbali na sio wakazi wa Rabai.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa sherehe hiyo Lennox Mwabaya amesema kuwa kauli mbiu ya mwaka huu ni kulinda na kuchunga msitu ndani ya eneo bunge la Rabai. Amezitaja sehemu hizo kama maeneo takatifu ya wazee wa kaya zinazotumika kutatua kesi mbalimbali na kufanya matambiko.
Kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni kuhakikisha kwamba tumeweza kulinda na kuichunga misitu yetu ambayo ndiyo ni kielelezo kamili ya utamaduni wetu wa Warabai. Maana mpaka leo ni moja kati ya zile jamii sisi kama Warabai ambao bado tuna viongozi wetu wa kimila ambao ni wazee wa kaya, wakiwa wamesimama nyuma yangu hapa. Tuko na council ya elders wetu ambao ni wazee wa kaya ambao hukaa katika vituo vyao kuweza kutatua zile disputes ambazo zinatokana hapa Rabai. Kwa kifupi, we still have a customary court ambayo iko operational na bado tuko na wazee ambao huingia kwenye makaya na kufanya matambiko.
Vile vile, Caroline Maku Kalume, mfanyikazi katika kaunti ya Kilifi, amehoji kuwa siku hiyo ni muhimu kwa Warabai na wakazi wote wa kaunti ya Kilifi. Amewamiminia sifa Warabai na kuweka bayana kuwa siku hiyo itafana.
Nataka kujulisha wakazi wote wa Kilifi na Rabai kwa jumla kwamba siku hii itakuwa muhimu, itakuwa ni siku nzuri sana, na kama mnavyojua Warabai ni watu ambao wana upendo, wana ustaarabu, wanajielewa. Na sikukuu hii hatuwezi kuifananisha kama ile ambayo tuliona kule Chenda Chenda. Hapa Warabai mtaona kweli wanaongea kwa sauti moja, wanapendana, wanaungana, na kutakuwa na mambo mengi ya Kimijikenda ama ya Kirabai tutakuwa tukishowcase. Na sikukuu hii tutatembelewa na watu wa pia kutoka nje ya nchi, dunia nzima. Maanake ni sikukuu ambayo tumekuwa tukisherehekea, na nina uhakika kwamba siku hii itafana, haitakuwa kama ile nyingine, maanake itakuwa haina siasa yoyote, itakuwa tunasherehekea mila na tamaduni zetu sisi kama Warabai.
Nikiripotia runinga Fix kutoka eneo bunge la Rabai ndani ya kaunti ya Kilifi, jina langu ni Raymond Muruu.
Wewe kama waziri hivyo.
FIXTV, we can fix it.